Tuangazie elimu sasa kama njia moja ya kukuza maadili mema miongoni mwa wanafunzi wakati wa likizo ndefu muhula wa tatu na pia kudhibiti visa vya udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Walimu katika kaunti ya Pokot Magharibi wameanzisha mafunzo maalum kuhusiana na masuala haya. Collins Shitiabai ameandaa taarifa ifuatayo.
Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka uliopita, shule za upili za St. Cecilia Chepareria na Ortum zilijipata pabaya baada ya kutajwa na baraza la mitihani nchini kuwa zilihusika katika udanganyifu na matokeo yao kufutuliwa mbali. Ni hali ambayo imewafanya walimu katika shule husika kuanzisha mchakato wa kuwafunza wanafunzi athari za kujihusisha na udanganyifu katika mtihani huo itakayoanza mapema mwezi ujao. Walimu katika shule ya upili ya Ortum wanasema wameandaa wanafunzi wao ipasavyo ili kuhakikisha wanapita mtihani bila tuhuma au dosari zozote za udanganyifu.
Tumefanya sensitization kabisa kuhusu KNEC regulations na malpractices kwa exam.
Pia suala la maadili mema wakati wa likizo ndefu wa muhula wa tatu limepewa kipaumbele katika mafunzo hayo, huku walimu wakiwataka wanafunzi kuwajibikia likizo yao kwa kujiepusha na uvunjaji sheria, badala yake kuwasaidia wazazi wao wakati wa likizo.
Guidance and counseling wamekuwa na mikakati mizuri ya kucounsel the boys on life skills ili waende wakae vyema wakati wako likizoni.
Na wosia kwa wazazi ni upi?
Watoto wakiwa kule nyumbani wapewe kazi, wawasaidie wazazi kazi. Wazazi wasiwache watoto watangatange bila kufanya kazi nyumbani.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.